Muziki kutoka nchini Kenya, Willy Paul ama unaweza ukamuita Pozze ameamua kuomba msamaha kwa Watanzania. Tunafahamu mwaka jana kulikuwa kuna mbanga nyingi sana mwishoni mwa mwaka, ile situation yake na Diamond Platnumz kwenye stage, na watu wakatengeneza story nyingi na kusema inawezekana Pozze akawa anatafuta scandal kwa Diamond ili mziki wake uweze kupenya. Sasa baadhi ya wasanii wa kibongobongo pamoja na baadhi ya mashabiki kibongobongo walimkashifu vibaya sana Willy Paul, na baadhi ya Wakenya pia waliweza kumpandia juu kweli kweli Willy Paul na kusema Willy Paul punguze drama kwa wafalme wako ambao wamekuzidi mambo mengi. Sasa Willy Paul amekuja kuweka sawa hii kitu kwa sababu tunajua kwa this time ana project yake na Sarafina inaifanya vizuri, by the way wanafanya vizuri kweli kweli, nimeona chemistry yao imekuwa ni nzuri. Lakini Willy Paul ameamua kuzungumza vile ambavyo anadhani kwake ni sawa, na akasema mimi sina tatizo kabisa na mashabiki pamoja na wadau mbalimbali wa muziki wa Bongo, lakini kuna baadhi ya watu wanataka kutengeneza story kuonekana na ugomvi na Watanzania. Mimi nawapenda sana Watanzania kwa sababu nyinyi ni mandugu zangu, yani sisi na Wakenya ni majamaa fulani hivi ambao tunaelewana kwa sababu hata lugha tunayotumia ni moja, au vipi bana? So Willy Paul amesema hii ilikuwa inatengenezwa na Diamond Platnumz. Diamond ameweza kuitengeneza hii kitu na kuonekana mimi nina matatizo na Watanzania, lakini kwangu mimi binafsi sina ugomvi wowote na Watanzania na nawapenda Watanzania, ila nikitofautiana na mtu mmoja kutoka Tanzania imaanishi watu wote kibongobongo au kutoka Tanzania na wachukia. Hapana, haipo hivyo, ila Diamond alitaka kutengeneza tu hiyo kitu, na ni kweli Diamond alitaka kunizingua nyumbani kwetu Kenya na nisingekubali. Willy Paul anasema ni kweli Diamond alitaka kumzingua nyumbani kwao Kenya. Sasa yeye akaona hapana, mimi nipo kwenye space yangu Kenya, unanizingua inakuwaje we jamaa, utarudi kwenu huko unakimbia. Sina nielewa vizuri. So story ndio imekuwa design kama hiyo. So design sasa tunatakiwa tuweke mambo yote pembeni, kila kitu kiweze kukaa sawa, au sio bana? Mambo yazidi kuwa mazuri, tushirikiane kwa pamoja. Nimependa sana kuona Khaligraph Jones pamoja na Max Scott wameshirikiana kwenye project moja, bonge moja la ngoma. Kama hujasikiza nenda kasikilize vision fulani hivi ya rap ambayo ina Uafrika mwingi humo ndani. In Wise Media, mimi ni Bauta Park, endelea kubaki na mimi uzidi kuenjoy zaidi, you feel good. Mungu ni mwema.